JR, mambo vipi baba?
Mimi namshukuru Mungu, niko buheri wa afya, niko good, niko poa. Habari za kwako?
Salama kabisa. Tulitegemea kuwaona mashabiki wa Simba mkiwa katika furaha mara baada ya mtani jana kuangusha alama mbili, lakini mmekuwa kama mna wasiwasi au mnahofia kwamba huenda pointi zile zikarudi kutoka kwenu?
Hicho kitu hakipo. Yaani makosa ambayo yamefanyika msimu uliopita sitarajii kuyaona atafanyika msimu huu 2025 2026. Mimi ninachokiamini mimi binafsi tutaendelea pale pale tulikoishia. Kama tulivyoanza dhidi ya Fountain Gate, wamekula chuma zao tatu safi kwa mtungi, na leo pia Namungo kutoka pale Ruangwa Lindi ambaye saizi wanavuna korosho. Basi wajiandae kutuletea korosho, tuwagonge, tutoke hapa, tuwape washawasha waondoke nazo Ruangwa.
Mtani wenu anasema alama mbili amedondosha, lakini ana matumaini makubwa kuzichukua kwenu, yani kwamba amewafanya nyinyi kama mwembe wa uani.
Haina shida, yeye mwambie aendelee kuishi na kukalili, lakini tunachokijua sisi huu msimu ni mgumu zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa kuna watu washacheza michezo mitatu, wengine miwili, wengine ndo kwanza tumecheza mchezo mmoja, tunaelekea kwenye mchezo wa pili. Maana yake hakuna mtu alioshinda goli nyingi zaidi ya hivi vilabu vitatu ambaye vilishika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ndio pekee walishinda goli mbili, goli tatu, goli tatu. Na maana wao Young Africa walishinda goli tatu, Simba alishinda goli tatu katika mchezo wake wa kwanza. Azam alishinda dhidi ya Mbeya City huyo pale Chamazi goli 2-0. Kwa hiyo naamini binafsi ligi ni ngumu. Hata Singida kwenye mchezo wake wa jana aliocheza KMC dhidi ya Mashujaa kutoka kule Kigoma ameshinda goli moja tena kwa jasho na damu, goli moja. Yake chupu chupu nako watoe pacha ama wapotee. Kwa hiyo inaonekana kwamba msimu huu ligi sio nyepesi, timu vidogo vimejipanga na naamini kurudi kwa Babla kumeanza kujionyesha kwamba mafuta na maji yaanze kujitenga. Tayari watu wameanza kujitoa kwenye udhamini kwa sababu kama Pamba walidhaminiwa msimu uliopita walipopanda daraja. Lakini msimu tunaona sasa wana jambo. Yaani wamekataa kampuni ambaye ipo na nyuma mwiko. Kwa hiyo binafsi inaonekana kwamba wameshaanza kujitoa kwenye vile vilabu. Washaona kwamba tayari vitimu vinataka kusimama na kufanya vizuri. Na ndio maana hata Mbeya kuna tukio kubwa lilitokea juzi usiku kabla mchezo wao.
Tukio gani hilo?
Walikamatwa watu wao wa ulozi, walikamatwa, walienda kufanya mambo yao, walikamatwa, waliondolewa pale uwanjani, na ndio maana jana walishindwa kupata matokeo. Wao
Kwamba huenda ikawa sababu ni kuna namna wanafanyaga wananchi eh?
ndio namna yao hiyo, sio kuna namna, hayo ndio maisha yao. Yaani ukizungumzia swala la ulozi ama ushirikina, hayo ndio maisha ya nyuma mwiko. Yaani hawana maisha mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo wakafanya, mwisho wa siku yakatokea puani, wakatolewa nduki, lakini matokeo ndo kama yale ulivyoona. Watamlaumu kocha, kocha akafanya kosa gani? Wachezaji wote wamepangwa.
Wanasema mpira hauridhishi. Kwani wewe Mnandi unamuonaje kocha wa Yanga?
Mpira uli Huyo sio Osman Boy mzee wa filamu. Sasa nimuoneje? So wamemleta wenyewe mzee wa filamu. Sasa kama walitaka filamu wanashangaa nini? Wao kutaka football wametaka filamu. Acha waletee filamu ili waenjoy.
Kwamba kocha wa Yanga mtu wa filamu
Sio Osman Bey. Osman Bey jukumu lake ni si filamu. Saizi ana filamu si part 3 si part 4. Maana muda toka nimwanza kumfuatilia Osman Bey kitambo na mpaka sasa hivi anaendelea. Kwa hiyo wamemleta Osman Bey kwenye timu yao, wasilalamike, watulie. So walisema hapa kwenye mechi yao kimataifa walisemaje?
watapiga kichwani.
Acha kichwani.
Mfumo umekubali eh?
Sasa kumbe unakumbuka. So wamesema mfumo umekubali. Nini maana mfumo kukubali? Maana yake mfumo kukubali umeingia kwenye 18 za watu. Kwa hiyo jana mfumo ulikubali, waliingia kwenye 18 za Mbeya City. Wamshukuru Djigui Diarra. Walikuwa tayari tuondoke. Kwanza yule jamaa kafanya kazi mbaya sana wale watu wawili wale. Sawa?
Nani na nani huyu?
Yule mmoja yule alienda kumlamba nchi ya nyasi koplo ambaye saizi inaitwa Sergeant. Kalambishwa nyasi, kaambiwa tulia. Si hapa ndo Mbeya, hapa ndo kwa wanakoma kumwanya. Lakini bado yule mwamba alopelekewa mpira akamchukua Diarra akampiga Daris. Yaani wale wafanya matukio wale wachezaji wawili wote. Lakini Diarra akasema ile alawama kuliko vezea ngoma, akaigusa tena na mkono. Lakini yule striker angesema igonge kichwa ile, haipake mafuta. Saizi tunasema mengine. Wewe uliona jukwaa kuu pale? Engineer akasema kama hivi. Haelewi. Alikamwe kafunga swala, kuna baridi pale. Pale kuna bahari pale. Wakati wa kombea. Maana hali ilikuwa mbaya. Sasa sare vile. Je, wangepoteza kabisa.
Wao wana matumaini point wakachukua kwenu, lakini mbona
Saizi kuna hali gani? Wachukue kwetu, kwetu wanachota tu. Wanajua haya mafuta tu unachota.
wamesema mwembe wa uani, yani kwamba
Sasa tuambie sasa ile koki ambayo walikuwa wanaenda kujikamulia mafuta, tayari sisi tushapiga kufuli. Ile koki walikuwa wanajichotea mafuta mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Tumeshaipiga kufuli. Yaani wao wakae wafikirie tu kwamba point wanakuja kuchukua kwetu.
Bwana.
Hapa point msimu kwetu hakuna. Kama wameshachukua ile ngao ndio ile ile, ndio watakuwa maisha yao yale msimu huu. Kama sisi tulivyochukua msimu mwaka juzi Tanga kule, na wao msimu wataishia ngao ile ile, maisha yao kuishi. Hawezi wakabeba kombe mara tano wauni hao. Hapo sisi tupo hapa hapa. Timu namba 5 Afrika tusumbuliwe na hawa. Timu imetoka championship.
Lakini wamewagonga mara sita Mnandi.
Ina hiyo sio tija, kuna sehemu walikuwa wanajichotea. Sasa ile sehemu ya kujichotea sasa hivi shamba la bibi tushaziba. Ule mlango wa kurukaruka kule ukuta tushaongeza ukuta umeenda juu na tumeweka na nyaya zile za umeme za kupigisha shoti.
Kwamba hakuna namna ambavyo
Hakuna namna tena, na ndio maana jana umeona wanaimba kabisa, hatumtaki Osman Bey, hatumtaki Osman Bey.
ndio.
Watamtaka tu Osman Bey, watake wasitake, Osman Bey watamtaka. Huu ndio wakati wao. Wanalalamika nini? Mmemleta mtu wa filamu, mnataka nini? Tulieni muingie kwenye mfumo mlivyosema, mfumo umetiki, mfumo umekubali. Jana mfumo umekubali Mbeya, mambo yakaendelea kama kawaida.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi ambao wa Yanga Afrika wanaokala kupiga kelele ni kocha wao, na wengine wakienda mbali wakisema kwamba mpira haliridhishi Mnandi. Wewe nikikuuliza ukiwa kama mwanasoka ukiachana na utani, kocha Yanga
Bonyeza hichi kinyunyu cha katikati.
Yule kocha mzuri tu.
Kitabu cha juu.
Kocha wa boli.
Sio wa boli, yule si kocha wa filamu, yule Osman Bey.
Bila kuachia. Achia.
Usman Bey vipi na mwalimu wa Yanga?
Wewe unajua kuna football alafu kuna filamu, hivyo vitu viwili tofauti.
Washa mic.
Filamu na football. Kwa hiyo binafsi changanya hivyo vitu kwa pamoja, lazima utafeli tu. Kwa hiyo wao wamesema wenyewe mfumo umekubali. Sasa kama mfumo umekubali kuna shida gani? Acha mfumo ufanye kazi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo saizi mfumo ndio umeanza kufanya kazi jana. Sababu mechi ya kimataifa ile ilikuwa pipa na mfuniko. Sasa mfumo rasmi ushaanza kufanya kazi.
Bila kuachia.
Sawa? Mfumo rasmi ndio umeanza jana kufanya kazi kule kwa Makumwanya Mbeya. Sasa hivi zinapigwa nyimbo za Mbeya. Karibu tena Mbeya. Karibu tena Mbeya. Yaani wanakaribishwa, warudi tena Mbeya. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela part 2.
Wanakaribishwa tena Mbeya.
Wanakaribishwa tena Mbeya, karibuni tena Mbeya. Wameondoka magunia ya viazi wamepewa, wameacha kule kule, wameyasahau hotelini.
Nimesahau.
Kwa hiyo kocha mwenyewe kaondoka uwanjani pale kasahau basi, kalipita basi lake. Hata sijui kaenda kupanda guta au kaenda kupanda baiskeli. Hali ndio ishaanza ile.
Lakini mbona wao hasa msemaji wao walionekana kama hana pressure na matokeo ambayo waliyapata jana, na watu wengi wanasema huenda zile alama mbili wakazichukua kwenu.
Msemaji gani hana pressure?
Alikana.
Ali kama kataka kuvunja maiki pale, wewe kumuona? Kauliza swali na dada mmoja la kizushi. Umeona alivyowaka pale? Kwani matokeo kuna shida gani kupata matokeo haya? Kawaka kabisa. Unawaka nini? Tulia, dawa ikuingie. Tumesema mfumo umekubali. Acha sasa ujae kwenye mfumo vizuri, watu wakushenyeti. Muda umefika huu.
Bwana,
Asilalamike, atulie. Sawa? Ally Kamwe atulie, asilalamike. Wale wanaosema Osman Bey aondoke, sisi wenyewe tunamtaka yule mcheza filamu. Kila siku tunakaa pale.
nyinyi mnamtaka aje kwa kocha wenu, asiondoke
Sio kwetu sisi, sisi tunataka kae pale pale. Wao wanachapisha t-shirt bora wanaandamana. Sasa mwaka huu tuna jambo naye yule.
kwamba mna jambo naye.
Abaki pale pale na filamu zake, sasa tubebe ubingwa. Kila hii asubuhi tu ubingwa. Wao washazoea kila mwaka makocha wanne wakawa mabingwa, kama mwaka jana makocha wanne wakaenda kuwa mabingwa. Mwaka hata walete makocha 100 bingwa Simba.
Sasa hapo ukiwa na tafsiri gani kwamba kama wanawachangia makocha wengi ndio wanapo.
Kwani wale wana shida ya kocha, wala hata wakiweka koti tulikiandikwa head coach, wao wanapata matokeo. Sasa mwaka huu wale njia zote tushaziziba. Ndio maana washaanza kuhangaika. Nyuma mwiko ndani ya misimu minne hawajawahi kupoteza michezo mitano au sita wakapoteza pointi. Sio kanuni yao. Walikuwa na unbeaten hapo. Karibia michezo 40 hawajapoteza. Sasa leo hii mtu ana michezo miwili tukashapoteza. Alafu alopoteza naye ni mtu ambaye yuko championship.
Hata mimi fresh.
Sawa? Hata professional player ana local player. Maana ile ni aibu. Bado kuna Mtibwa. Wataenda Manungu kule Tuliani Morogoro. Shughuli nayo tayari.
Bwana Mnandi, nikushukuru sana.
Nikushukuru sana na mimi, lakini namtakia kila la heri Osman Bey. Nadhani mpaka kesho mtapata taarifa kwa umma.
Wanataka uendelee kumuona.
Osman Bey taarifa kwa umma kesho hayupo. Watu wameimba mpaka nyimbo hatumtaki, na viongozi wamesema ujumbe umetufikia. Yaani nyuma mwiko kauli yao mbiu, kata mti panda mti. Yaani muda wote anaondoka yule anakuja mwingine. Yule abaki nyuma mwiko kisha mwalao. Wakienda kuandamana pale sio tucheze mechi tena hawamtaki engineer Hersi. Washasema kabisa kama anabaki engineer aondoke.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, tukutane wakati wa game.